Tanzania linaendesha operesheni kubwa katika mikoa ya Geita, Kagera pamoja na Kigoma. Na operesheni hiyo imeanza takriban miezi miwili iliyopita. Kutokana na operesheni hiyo, usiku wa kuamkia leo majira ya kati ya saa 11 na saa 12, askari polisi wa wilaya ya Biharamulo wakati wakiwa katika doria ya katika barabara kuu inayoelekea nchi jirani za Burundi pamoja na Rwanda katika eneo la Ngazi Saba, waliona kundi la watu likitoka katika kapori. Askari polisi kwa haraka waliweza kushuka na kuwataka watu hao wajisalimishe, lakini cha ajabu watu hao ghafla walianza kuwarushia askari polisi, lakini kwa sababu askari wetu wamefunzwa wakafunzika, waliweza kukabiliana na kundi hilo na hatimaye waliweza kuwapiga risasi watu wanne kati ya lile kundi. Na baada ya kuja kukagua eneo la tukio waliweza kukuta pia bunduki moja aina AK47, lakini ikiwa na magazini iliyokuwa na risasi zipatazo 7. Lakini pia walipopekua miili ya watu wale waliweza kukuta kwamba walikuwa na tochi mbili. Inavyoonekana watu hao walikuwa na dhamira ya kuteka magari katika barabara hii, kwa sababu siku za nyuma kulikuwa na kawaida ya utekaji wa magari katika eneo hili. Niseme kwamba jeshi la polisi sasa hivi limejipanga vizuri. Kule mkoani Kigoma katika wilaya ya Kasulu nako tunaendesha operation kubwa ambayo imeanza tarehe 22 na inaendelea vizuri mpaka kufikia sasa. Kuna watuhumiwa wapatao 42 wameshatiwa mbaroni kwa makosa mbalimbali, lakini kati yao 24 kwa matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Wamekiri kuhusika katika matukio mbalimbali, lakini upelelezi zaidi unaendelea ili kuwatia mbaroni wenzao ambao bado hawajakamatwa, lakini pamoja na vihusika wanavyovitumia, yani bunduki. Na tuna uhakika muda si mrefu tutawatia wahalifu wengine mbaroni, lakini pia vihusika vitakamatwa. Niseme kwamba jeshi la polisi katika mikoa hii mitatu, lakini pia nchi nzima, tumejipanga vizuri sana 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 kukabiliana na uhalifu wa aina yoyote. Eneo hili la mikoa hii ya Kagera pamoja na Kigoma, siku za nyuma kulikuwa na matukio mengi sana ya utekaji wa magari, lakini pia unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini kwa sababu jeshi la polisi limejipanga na kwenda sambamba na wahalifu hawa, matukio haya yamepungua kwa kiasi kikubwa. Niendelee kutoa rai kwa wahalifu kwamba nafasi ya kufanya uhalifu sasa hivi haipo, kama unavyowaona vijana wangu walivyojipanga vizuri. Hii imefutwa namba zake, namba zake hazionekani, imefutwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia tuweze kujua silaha hii hasa imetokea maeneo gani, ni ya humu humu nchini au ni ya nje ya Tanzania. Lakini niongeze kwamba watu hawa ambao wamepigwa risasi na bahati mbaya wakapoteza maisha wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 20 na 40.